Msanii Diamond Platnumz tayari amewasili katika jiji la Kigali nchini Rwanda, ambapo huko mara tu baada ya kuweza kufika na timu yake kubwa, basi alipata nafasi ya kuweza kusaini, lakini pia kufanya baadhi ya interview ambapo amefunguka vitu vingi sana, lakini pia amepata wasaa kuweza kukutana na baadhi ya mashabiki wengi sana ambao wamekuwa wakimkubali pale nchini Rwanda. Kwa hivyo hiyo ni kwa ajili ya maandalizi ya show ambayo inakwenda kupigwa, ambapo itapigwa katika viwanja vya BK Arena. Hii ni Retro Tour ambayo itafanyika kule nchini Rwanda, ambapo bado mambo yanazidi kuwa moto. Kumbuka ni kwamba Diamond Platnumz ameenda na timu yake huku akiwa na Retro Tour. Katika Retro Tour ameenda na timu yake nzima, ambapo alikuwa na private jet huku akiwa na watu wengi sana. Ameenda na timu ya Wasafi TV kwa ajili ya kuweza kukupatia ma information, lakini pia hapa Bongo Focus nitakuwa nikikujuza kile ambacho kinachoendelea kuhusiana na muda na saa pindi video zinapotokea. Nitakuwa nikikujuza nikikuletea updates uweze kuona juu ya kile ambacho kinachoendelea. Kama hivi nilivyokusogezea hapa, basi nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe kusudi uweze kupata updates juu ya kile kinachoendelea, lakini pia kuweza kujua ni kipi hasa ambacho kilichopo. Sasa issue ni kwamba kwa upande mzima wa Diamond Platnumz mara tu baada ya kuweza kufika pale alifunguka na kuweza kuwasalimia watu wengi sana. Kiufupi walifurahia sana. Ikumbuke kuwa pale Rwanda kidogo kuna baadhi ya watu ambao wanafahamu Kiswahili, lakini pia mara nyingi sana sana mara wengi sana kwa naambia hi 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 hi, kitu ambacho yeye alikiona kama vile ni unyama sana kutokana na mazingira ambavyo walivyompokea. Kifupi amefurahia sana mapokezi na amewashukuru baadhi ya watu ambao wamefika kumpokea, lakini pia amewaahidi kwamba show yake itakuwa ni kali sana, itakuwa ni moja kati ya show ambayo bidi watu waweze kuhudhuria, lakini pia mambo yatakuwa mambo moto kweli kweli. Sasa kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha updates zote ambazo zinazoendelea mimi nitakuwa nikikutwangia hapa hapa Bongo Focus, nikikujuza, nikikuletea video ambazo kifupi huwezi kuzipata sehemu nyingine, utazipata hapa hapa. Bonyeza neno subscribe hapo, alafu kisha utapata nafasi ya kuweza kutazama kile ambacho kinachoendelea kule jijini Rwanda, lakini pia kuweza kuona ni nini au ni kipi hasa kilichopo nyuma ya pazia kulingana na mazingira yaliyopo. Sasa bonyeza neno subscribe, alafu kisha nikualike uweze kuungana na mimi, lakini pia dondosha maoni yako hapo chini kwamba je, kwa upande wako binafsi ni kipi hasa unapohisi unachohisi kiko sawa hakiko sawa. Basi bonyeza neno subscribe, alafu kisha nikusihi na nikualike tukutane na saa mwingine, lakini pia nikikujuza nikukufahamisha updates juu ya kile kinachoendelea hasa wakati kama huu. Naitwa Paul, tukutane na saa mwingine, bonyeza neno subscribe.